Kocha, habari yako?
Salama.
Hongera kwa aina ya mchezo ambayo imeonyesha leo dhidi ya mpinzani wenu. Tuambie, mliwawini sehemu gani?
Ya inshallah, kwanza tunatakia Waislamu wenzetu mfungo mwema. Nafikiria hii mtukufu mwezi wa mtukufu wa Ramadhani tumeanza vizuri sana kupata pointi 3. Tunashukuru Mwenyezi Mungu kweli tumekuwa tukitumika vizuri. Ukiangalia mbinu yetu ya leo, of course kuja katika hili mechi muda mwingi tunataka kumiliki mpira, inaitwa pressing. So katika hiyo hali ya pressing tungerudia katika ile eneo yetu ya slow build up, nafikiri wangepata njia ya kuweza kuadhibu, lakini kitu muhimu ambayo tulifanya ni kuwa mara nyingi tunapata nafasi 13 ya kufunga lakini hatufungi. Ukiangalia leo tumejaribu kuchukua mbinu ambazo zitafikia mpira itafikia wachezaji wetu, especially strikers wetu very quick, na nafikiria hiyo ndio suluhisho ambayo wapinzani wetu wangeweza ipata leo, ndio kwa maana tumeweza kupata yale magoli matatu.
Kocha, labda tu hamkuanza ligi vizuri, tumeona kwenye mechi 8 za kwanza, leo mnapata ushindi wa magoli 3. Hii inaashiria nini hasa zaidi kwenye michezo yenu inayofuata?
Yeah, of course kitu muhimu ni ukiangalia mechi ya leo tumecheza na kitu ambalo linasema kwa lugha ya Kimombo emergency. Tumejaribu kucheza na intent, emergency, a little bit quickness. So tulianza slow kwa sababu ukiangalia mara nyingi sana kitu muhimu ambalo tulijaribu kurekebisha muda huu ni ku make sure that ni strikers wetu tuna make sure wako na ile tunasema an eye for the goal. Yani kwa muda huu ku try as much as possible kumalizia. Ukiangalia leo tuje involve strikers wetu kuja katika midfield kuweza kuunda kufungua wide areas. No, imekuwa simple situation, strikers wetu kupata mpira, jaribu kutafuta target. So mimi nafikiria sisi kutokuanza vyema ni kwa sababu ya zile nafasi ambazo tulikuwa nazo kila mechi, kwa sababu ukiendelea katika zile data analysis tulikuwa tunapata chances 13, ile chache tumepata sana ilikuwa 12 kwa hayo mechi. So nafikiria conversion rate yetu ilikuwa chini. Leo ningependa kwenda kuangalia tena chances ngapi tulikuwa nazo kwa ujumla na tukafunga bao 3 ili tuweze kuendelea kuimarisha hilo eneo. Of course tunaweza sema pia wapinzani wetu walijaribu. Ukiangalia pale tumeweza concede hilo bao, nafikiria ni give and take. Wachezaji wetu lazima wacheze na whistle, ndio wanajaribu kuona ni offside, but of course referee ndiye ako na responsibility hiyo. So kwetu sisi tutajaribu kwenda ku cancel. Tukitaka kufanya vizuri zaidi lazima tu cancel ku concede mabao.
Mwalimu, unahisi urejeo wa Ibrahim Imoro ndani ya kikosi chako kuna kitu ambacho anaongeza zaidi bwana mdogo?
Yeah, definitely Imoro ni mchezaji wetu, anaelewa principles zetu, anaelewa jinsi ambavyo tunacheza. Ukiangalia today amekuwa superb especially kwa zile mpira ambazo tungehitaji, especially upande wa build up. So ni mchezaji mwerevu, ako na good awareness ya jinsi ambavyo plan yetu inatakuwa. So I think kurejea kwa Imoro na vile vile pia Andy Kofi ana resume from injury, so inatupea ile willpower katika team. Ndio ukiangalia muda huu nafikiria tuko na right balance, na pia ukiangalia pia zile substitutions zetu inamaanisha tuko na depth katika squad. Kitu muhimu ambalo tutafanya kwa sababu sasa hizi tunacheza baada ya siku 2 ama siku 3 ni kujaribu kumanage squad letu, na ndio kwa maana leo naona Imoro tukamweza kumleta nje akasaidiwa na Miraji Abdalla ambaye pia ni mchezaji mpya.
Aina ya matokeo haya yanawapa hali ya kujiamini kwa kiasi gani mnapokwenda kukabiliana na Namungo FC?
Ya, kitu muhimu tuna cancel hii kwa sababu ukiangalia sasa hivi Betha, swali lako nzuri, lakini kitu muhimu ambalo tunajaribu kufanya ni kwa sasa hivi tuko na zile tunasema mechi game at hand. Kwa hivyo sisi mechi zetu zote ni finali, hii tunaishake off. So kitu muhimu ni sisi wenyewe kuangalia kama tunaweza cheza na emergency ama kuimpose mechi letu katika wapinzani wetu. So yeah, ushindi ni safi. Namba 2 ni kujaribu kuangalia mechi ambalo tunajaribu kulifuatilia tuweze kuendelea kutilia maanani.
Shukrani kocha.